Ndiyo hivyo, mume wangu amefariki ghafla. Nasikitika, nimebaki mjane. Ni yeye pekee niliyekuwa nikimtegemea mchungaji.
Mwanamama, usifadhaike. Mungu anatupa imani wakati wote wa majaribu, na ndiyo maana ukisoma Wafilipi 4 mstari ule wa 13 unajieleza wazi, unasema na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hivyo ni lazima uamini katika Mungu aliye hai na utasimama mwanamke. Lakini nikitazama katika jicho la ndani, jicho la tatu, ninaona mume wako hajafa.
Mchungaji, sijakuelewa. Unamaanisha nini kusema mume wangu hajafa? Mimi nina hakika mume wangu amekufa na hata daktari amethibitisha hilo.
Hapana, mume wako hajafa. Na katika kukuthibitishia hilo, nitamtoa katika ulimwengu wa giza aliyofungwa, maana yeye sasa amefungwa, nafsi yake iko katika kifungo cha watu wabaya, watu wa nguvu za giza. Badala yake nitafanya matendo makuu na nitamfufua mume wako mbele ya macho yako, ili uamini ukuu na matendo ya Mungu. Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, ninaomba unipe mamlaka ya kumwamsha huyu mtu kutoka katika usingizi wa kifo. Mke wangu, ni nini kimetokea? Mbona sijielewi? Na huyu ni nani ameingia chumbani kwetu?
Mume wangu, ni habari za kushangaza kwa kweli. Hakika siamini hiki ninachokiona. Ni ukuu wa Mungu ninaoona hapa. Mume wangu, hatimaye umerudi tena mbele ya mboni za macho yangu. Nilijua sintakuona tena. Mchungaji, kiukweli mimi nakushukuru sana. Ninakushukuru sana kwa jitihada zako. Hakika una Mungu wa kweli, una Mungu aliye hai. Hizi ni habari za kushangaza, ni habari ambazo ninaamini zitaenea ulimwenguni kote.
Na mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu cha matukio ya kustaajabisha, leo ukiwa na mimi mtangazaji wako Makoti Takonje, nikikuletea mambo matatu ya kustaajabisha, lakini bila kusahau nikiwa na mtangazaji mwenzangu ambaye naye atajitambulisha. Karibu.
Naam, mtangazaji mwenzangu Bwana Takonje, ni mimi mtangazaji mwenzake Chonabe. Namba 1 mimi, namba 2 mimi, namba 3 mimi, 4, 5 mpaka 100, sitaki kuwajua nani.
Naam, na watajijua wenyewe kuanzia 4 mpaka 100. Sasa leo katika mambo ya kustaajabisha tunalo tukio lililoteka hisia za watu. Hehehe. Ukiambiwa dunia ina mambo, basi ujue dunia ina mambo na wala sio mambo mgando. Leo bwana, ulisikia habari ya mchungaji aliyemfufua mtu?
Ama kweli dunia ina mambo, dunia nzito, dunia ndogo. Ukistaajabu ya Mange Kimambi utayakutana na ya Susbale. Sasa huyo mchungaji ilikuwaje kwaje hadi akamfufua mtu? Hebu tupe mambo, tumwagie mambo Bwana Takonje.
Naam, acha niamwage kama kojo la asubuhi. Katika hali ya kustaajabisha, jana kwenye nyumba moja huko mtaa wa Kidongo Chekundu lilitokea tukio lililozua taharuki. Kuna bwana mmoja mfanya biashara ambaye alifariki dunia usiku mmoja kabla ya tukio la kutisha kutokea. Huyo bwana kulikuwa na kilio nyumbani kwake, watu wakimlilia kwa maana alikuwa mtu mwema sana. Yasemekana kuna mchungaji mmoja, mchungaji masikini, mchungaji anayehubiri mitaani. Huyo mchungaji alifika pale kwa ajili ya kufanya ibada, lakini alifanya ibada nzito na hatimaye alifanikiwa kumfufua huyo mtu, na marehemu tunavyozungumza hadi sasa yuko hai.
Prophet, hizi ni habari za kutisha na za kuogopesha biashara yetu. Huyu kijana ametokea wapi? Tazama, vituo vyote vya redio, vituo vyote vya televisheni vinatangaza tukio lake. Amewezaje kufanya hili tukio la kumfufua mtu? Lazima tujadili, tujue jinsi ya kuzuia hili jambo, la sivyo sisi kama wachungaji na watu wazito kwenye masuala ya kidini tutapoteza heshima yetu. Ndiyo Nikodem Lutwasa, hili jambo linashangaza. Huyu kijana nataka taarifa zake mara moja, niweze kumjua ni wapi ametokea, asili yake nini. Hawezi kufanya miujiza mikubwa kama hii. Miujiza hii tulitakiwa tuifanye sisi, Nikodem Lutwasa. Sasa nikupe jukumu la kuhakikisha napata taarifa za huyu kijana, kesho isifike. Prophet, kwa taarifa za awali nilizozipata, huyu ni mchungaji wa mitaani. Anahubiri huko kwenye masoko na sehemu za kawaida tu, lakini ni kwa mara ya kwanza amefanya tukio kubwa na la kustaajabisha. Tutapoteza wafuasi wetu Prophet, na hii itakuwa mbaya kwetu, itakuwa mbaya sana. Ni lazima nihakikishe nafanya jitihada nilete taarifa zake zilizokamilika. Lazima tumzuie, hatuna namna nyingine. Vizuri sana Nikodem Lutwasa, ninaamini hautateleza mahali kokote. Ninataka taarifa za kina za huyu kijana, lakini msingi wa yote hayo hautakamilika kama hautaweza kuwazuia waandishi wa habari kuendelea kuripoti ili tukio lililotokea. Hakikisha vyombo vyote vinasimamisha hii habari, hata kwa kuwapa fedha na rushwa. Lakini ninahitaji taarifa za huyu mtu, ikiwezekana mumteke na mumlete mbele yangu.
Mchungaji, karibu sana, karibu sana nyumbani. Leo tumeona tukualike mimi na mume wangu kwa ajili tu ya kukushukuru na kukupa asante yetu ya dhati. Hakika hili jambo limekuwa zito, hata mume wangu hadi sasa haamini, anashindwa hata kutoka nje na kutembea. Watu wanakuja kutaka kumhoji, hataki kutoa ushirikiano kwa sababu bado anajiona ni mfu, haamini kama yuko hai.
Bwana Thomas, Mungu ametuumba wanadamu tukiwa tuna mambo mengi ndani mwetu pasina kujifahamu. Wewe ni mteule wa Mungu, moja ya watu waliopendwa sana na Mungu, na hata nilipokuwa kwenye maombi nilioteshwa kuhusu wewe, nilikuona katika maono yangu, na Mungu akanionyesha, akaniambia kuna mahali kuna msiba usio halali, ni lazima nikamrudishe kiumbe wake katika uhai. Na ndiyo maana nilifika hapa na kuyatenda yote haya. Haikuwa nguvu yangu Bwana Thomas, ni Mungu aliyeniongoza. Kwa hivyo unatakiwa kuwa na imani kuanzia sasa, na ikiwezekana mimi na wewe kwa sasa tushirikiane katika kuhakikisha unamrudia Mungu wako moja kwa moja na uache yote yasiyompendeza. Mchungaji, kimsingi imani yangu imekuwa haba kwenye hili. Yaani sielewi ni nini kilichotokea. Ninabaki njia panda. Nimewezaje kurudi kwenye maisha ya kawaida? Na nilikufa. Hii ni nguvu ya ajabu, kwa maana nilisikia haya mambo kwa mitume wa zamani na si sasa. Bwana Thomas, Mungu wetu wala hapangiwi majira na nyakati ya kutenda. Yeye hutenda kwa majira na nyakati zozote atakazo. Hata sasa kurudi kwa Masihi kuna karibia, ni lazima tujiandae. Hivyo mimi niwashukuru sana kwa mwaliko wenu wa leo, na Mungu awabariki sana sana, aendelee kuwalinda, muwe na ndoa inayomea, ndoa itakayoleta baraka na fanaka maishani mwenu.
Amen mchungaji, nimepokea. Na kweli mchungaji, ndoa yetu idumu, iwe ndoa yenye fanaka. Kuna vishankupe mchungaji vinatakaga tu kuharibu haribu ndoa za watu. Na umwambie huyo ana mwanamke wake aliyezaa naye single mother. Single mother anapiga simu hadi saa 8 saa 9 usiku, anasema tu eti mtoto anataka kumsalimia babake.
Mi sipendi mchungaji, bora umekuja hapa pia utuweke kitimoto.
Kipanga, hiyo ndiyo kazi nataka uitekeleze. Hakikisha unaitekeleza kazi hii kwa umakini mkubwa sana. Wakati huu tunamhitaji akiwa hai. Zingatia hilo, usije ukamuua, kwa maana tunataka kujua ni kwa nini ana uwezo ule. Usijali mkuu, nitafanya kila kitu kama namna ambavyo mmeniagiza, na hii kazi itakuwa kazi nyepesi sana. Ninafahamu maeneo yote anayopatikana yule mchungaji. Vizuri. Jambo la kuzingatia, usimuue. Tunamhitaji akiwa hai. Nadhani umenielewa. Usijali mkuu, hii kazi ni kazi rahisi sana kwangu, na nakuahidi nitawaletea yule mchungaji ndani ya masaa 12 kutoka sasa. Wakati mwingine mimi nawaza, nahitaji wako msaada. Ninapoyapitia magumu, nakumbuka yupo Bwana. Wakati mwingine mimi nawaza, nahitaji wako msaada. Tubuni wanadamu, nyakati za mwisho zimekaribia. Nimetumwa mimi mjumbe wa Mungu nikiwatangazia neno lake. Ewe mwanadamu, acha kuhadaika na hii dunia iliyokuwa na machafu na kila aina ya matatizo. Tutafute ufalme wa Mungu, sehemu ambayo tutaishi kwa amani milele yote. Wakati mwingine mimi nawaza, nahitaji wako. Wewe mchungaji, unatakiwa kuongozana nami ninakokwenda, na kuanzia sasa ufuate maelekezo yangu. Tumeelewana? Fanya hivyo kabla hujayapoteza maisha yako hapa. Mheshimiwa katika Bwana, lakini mimi sikufahamu. Kwanza tungesalimiana. Heri ya amani ya Bwana iwe nawe. Huyo bwana ukiwa naye wewe anakutosha. Mimi mtoto wa kiume bwana wa nini? Shenzi. Haya, mara moja tuongozane.